Wakizungumza maeneo haya ya Deep Sea wakitoka katika uvuvi, wamesema wanayo taarifa ya kuwepo kimbunga Laly ambacho ndani ya masaa 24 kitasababisha uwepo wa upepo mkali pamoja na mvua, hivyo kuwatahadharisha wenzao kuwa makini na hali hiyo kama wanavyoeleza.
Hivi kuanzia jana na leo, hali ya bahari wimbi ni kubwa mno, leta ni kama litaendelea basi inakuwa ni hatari kubwa sana. Itakuwa tuchukue tahadhari ya sisi wavuvi, kutokana na wimbi ni kubwa mno, na ukifanya masiara ya uvuaga mara moja na kuzamisha.
Bahari lazima imekuwa imeshtuka na wimbi zake zipo kweli. Kama ni mtu uelewi kuleta chombo vizuri, basi kama hivyo tena unapata matatizo, lakini mawimbi yapo baharini.
Naye mwenyekiti wa mazingira wa eneo hili la Deep Sea anazungumzia tahadhari ambayo watachukua kutokana na hali hiyo.
Na upepo unaitwa Laly, huo upepo unaitwa ni mkali sana na una athari ndani yake. Kama mwenyekiti wa mazingira, nawaambia wavuvi wangu wa mng'aro wa Deep Sea, naomba kuanzia kesho na kesho kutwa wasimame kwenda baharini kuangalia hali ya upepo itakavyokuwa. Anayepata taarifa amwambie mwenzake.
Kwa upande wake, afisa uvuvi wa eneo hili la Deep Sea Neema anatoa tahadhari kwa wavuvi.
Kwa mimi kama afisa uvuvi, jukumu langu kubwa ni kuwapa elimu wavuvi na kuwapa taarifa nini ambacho kinaendelea ili waweze kuchukua tahadhari. Lakini changamoto kubwa ya wavuvi wetu ni kwamba unaweza ukawapa taarifa lakini wakaona kama ni utani. Kwa hiyo mimi nazidi kuwasisitiza kwamba sasa hivi taarifa za hali ya hewa sio za kupuuzia. Inatakiwa wakipata taarifa wachukue tahadhari na wafanyie kazi ile taarifa.
Baadhi ya wadau na wanunuzi wa samaki wanasema samaki wamepotea kutokana na hali ya hewa hii iliyobadilika tangu kuanza kwa kimbunga Hidaya.
Hali ya upatikanaji samaki una tabu sana, naona upepo ni mwingi, kenda ukivua huko imbidi ya kuvuliki, upepo ni mkali sana.
Hali ya upatikanaji samaki sasa hivi bado haijakuwa sawa kutokana na kwamba hali ya hewa ya upepo ni kali, basi upepo pindi unapovuma unakimbiza vizalia vya samaki, lakini kama upepo utakuja kulegea, basi samaki na imani waweza wakapatikana.
Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Deep Sea jijini Tanga, mimi ni Rajabu Athumani.